Kaka, nimefika tu hapa nikaelekezwa wewe, tukaambiwa njoo tuzungumze. Kwa majina unaitwa nani kwanza?
Naitwa Hasani Sufi.
Bana Hasani, wewe mshabiki wa timu gani?
Msimbazi.
Msimbazi. Mbona hauna jezi Hasani?
Msimbazi damu.
Leo watu hawana jezi na leo ni siku ya sikukuu.
Muda bado tutavaa tu kaka.
Eh?
Tutaenda kuoga maji tunavaa tunaenda zetu taifa huko.
Waambie, hebu wape neno wana Yanga.
Yaani mimi nawaambiaje wana Simba, mimi wana Yanga wanihusu. Sawa. Wana Simba watulie.
Sasa watani zako wale waambie. Sawa sawa.
Kutokana vipi ujue? Watu washakalili Chama Miquissone. Sawa. Kwa Yanga watabweteka leo. Hakuna wanaona Miquissone hayupo, Chama hayupo. Wanapigwa chuma mbili wanatulia. Na maisha mengine yanaendelea.
Alafu hii mvua inaashiria nini mvua? Hii mvua ya leo.
Unaambiwa hivi, biashara asubuhi, jioni mahesabu.
Alafu unajua mvua ikinyesha Simba mna balaa.
Ndio hivyo ndugu yangu, wewe angalia. Angalia huku unapotokea mpaka huku. Kila mtu kapiga nyekundu kasoro mimi kama ndiye nipo kama Yuda, lakini mambo mazuri.
Kipi ambacho kinafanya mjiamini sana mashabiki wa Simba? Alafu pia umepiga kijani leo.
Yaani mimi ninachojiamini cha kwanza. Sawa. Leo yule nani yule mtu mtoto anaitwa Ilali Bwalya anasimama namba 10 pale. Nachimba Mugalo. Sawa.
Kuna mtoto wa daktari.
Afu kuna mtu mmoja huku alivyo kama bata mzinga vile kichwa chake kile.
Wacha.
Unaona? Kanuti kutoka Mali hapo. Unaona?
Mwili mdogo kazi kubwa.
Kazi kubwa. Afu jana tushaongopea kwamba Tadeo leo acheze, wanacheza wote pamoja. Afu utaona pale uwanjani pale taifa kutanuka leo.
Bana Yanga mpo?
Wapo wananisikia vizuri.
Bana hebu nizungumze na Faza hapa.
Tupo hapa.
Faza, umemsikia bwana, umemsikia shabiki huyu hapa amezungumza. Wewe una lipi la kuzungumza naye? Hebu mpe maneno haya.
Nimemsikia sana huyo. Kwanza kwa jina naitwa Abdalla Isa Chiwango, kwa jina maarufu hapa kijiweni naitwa Chinga.
Ndio.
Leo patachimbika.
Bana amejitamba sana.
Nakwambia leo patachimbika kweli.
Watu wadogo tu hao.
Watoto wadogo, hii mvua masuala ya kawaida tu. Yaani patachimbika kweli kweli leo yani.
Vipindi ni viwili. Kipindi cha ngapi mnawalaza?
Yaani hawa, yaani tukiamua tunaweza kupiga pande zote mbili yani.
Au wachague wenyewe.
Kipindi cha kwanza, cha pili watachagua wenyewe. Lakini leo nakwambia leo ule mkanda unawekwa leo ule.
Hawatoki hao.
Hapana. Shabani Juma yaani namba 6 leo anaitwa mtu mmoja hatari sana, anakaba balaa, anakaba mpaka kivuli huyo.
Mukoko leo hayupo.
Mkoko hayupo, anakaa leo Mbangala, wewe mjui. Leo ndo anawekwa yeye. Wewe basi ala nini? Leo kazi ipo.
Wewe
Kule mbele kule bunduki.
Shabani Juma.
Yule anakaa namba 3 leo namba 3 wao apate leo anapewa mzigo wa kilo 100.
Shabani Juma unamtaja wewe, huyo Shabani Juma wewe.
unasemaje?
Huyo Shabani Juma unamtaja huyu. Yaani ni kama gari la mkaa, tilipo shamba, tilipo gereji. Mwambie vizuri.
Mimi wewe nakwambia hivi. Yule namba 3, si Shabalala anakaa leo kule. Leo atakabidhiwa mzigo wa gunia kama tani 100 yani. Kwa sababu kuna watu wawili kwa wanamkimbiza leo kule.
Nani huyo nani?
Kuna Shabani Juma, kuna Jesus kule.
Yes huyo.
Balaa hiyo nakwambia leo atapata tabu yule leo. Isipotupa kadi sijui. Utaniambia leo. Leo patachimbika kweli kweli leo.
Bwana, ugomvi ni mkubwa sana, siwezi kuamua.
Ndio nakwambia hivyo, leo patachimbika kweli kweli.
Lakini mimi naamini mechi ndio ambayo itaamua, kwa sababu mpira ni dakika 90 ndizo ambazo zitaamua kwa siku ya leo.
Ndio hivyo hivyo, hivyo hivyo.
Neno lako la mwisho ni lipi kuelekea kwa mashabiki wa Simba?
Mimi la kwangu la mwisho bwana kiongozi, sawa? Wana Simba wasio na wasiwasi. Naona. Wajua watu wengi wanahoji kwamba Miquissone hayupo, Chama hayupo. Watu bado wana wasiwasi.
Wasi na wasiwasi vipi? Timu inaonekana ina muunganiko.
Lakini huo kwa mtazamo wako wewe au kwa watu wanavyoona, lakini mpira uchezwe mdomoni, mpira uwanjani. Ina maana yule kocha kuwahitaji wale watu, yeye mwenyewe anajua umuhimu wake, anajua mapungufu yake, anamtaka nani na muhitaji nani. Unaona? Siku ile mechi tulikuwa tunashinda, ile kumuingiza Mkude tu na yule Erasto Nyoni na kuja kupozesha midfield pale, ndio watu tungefungwa. Unaona?
Watu wanauacha wote.
Lakini wangewacha vile vile watu kama kawaida tungeshinda.
Na ataweka hivyo hivyo.
Wamejitahidi wangepata sare TP Mazembe. Ila kufungwa na TP Mazembe watu wasivunjike moyo kutoka na vipi? TP Mazembe ile dunia nyingine.
Sawa sawa. Bana,
Pole pole sana Utopolo.
eti wanasema mashabiki wa Yanga mnasema kwamba makipa kwa watano wa Simba, lakini zidi ya TP Mazembe makipa hajaonekana golini, alipotea wakati goli linaingia.
Wewe si Yanga njoo.
Sasa si uwezo wao mdogo.
Hebu wape neno wa Young Africans.
Sababu uwezo wao mdogo. Mimi nakwambiaje wana Yanga? Yaani leo. Balaa ipo. Leo ndio tunashinda. Yaani leo ile kombe tunachukua ile. Si bao lile. Leo tunalibeba lile. Asikwambia mtu yani leo kule mbele kule balaa itakeka mbele kule. Wale wazee wale watakimbizwa wale leo. Nakwambia wewe sababu watakimbizwa kweli kweli. Yule Unyango sikadaka anadaka miguu yule. Leo atadaka mashati ya watu kule leo. Yule anadaka miguu yule.
Yes.
Leo anadaka miguu ya watu. Yaani kule leo anakamatia kabisa na kadi atapewa leo. Utaona balaa.
Haya bana, ndivyo ambavyo yanaendelea. Ni kawaida inapokutana Simba na Yanga, mashabiki watani wa jadi kawaida yao ni kuzungumza, na siku zote mpira ndio unaamua. Haya yote ni kuchagiza chagiza kuelekea mchezo wenyewe ambao utachezwa 11 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Mkapa, D Benjamin William Mkapa kule Temeke, hapa hapa Dar es Salaam. Mimi nipo huku wanapaita kwa Mpare, tukizungumza mambo mbalimbali ya kimichezo. Basi tuishie hapa kwa sababu tusiongeze maneno ambao washabiki wenyewe wameyazungumza, mimi sina la kuongeza.
Subiri dakika 90.
Tusubiri dakika 90.
Dakika 90 hivyo hivyo, muda
Na
Mimi naitwa
utaongea.
anakufa mnyama.
Bakari Suya, nifuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram kwa jina moja tu la Bakari Suya.
Muda utaongea. Biashara asubuhi, jioni mahesabu. Sio kila unapata unaitia kwenye ulabu.
Hii ni Tambua TV,
Twende tu.
Kwa matatizo usikomae na starehe.
endelea kuwa nasi ili uweze kufahamu mengi ya kimichezo.
Basi utaona hiyo hiyo.
Asante.
Elimu uliokuwa nayo.